Niffer afunguliwa kesi, adaiwa fidia ya bilioni 2. Mfanyabiashara maarufu wa chakula na vipodozi jijini Mbeya, Mariam Enzi amefungua kesi ya madai katika Mahakama Kuu ya Mbeya dhidi ya mfanyabiashara Jennifer Jovin Bilikwija maarufu kama Niffer, akimdai fidia zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa madai ya kashfa na usumbufu wa kibiashara. Kesi hiyo ya madai namba 50578 ya mwaka 2025, ambapo imepangwa mbele ya Jaji Victoria Nongwa na imepangwa kutajwa kwa mara ya kwanza Agosti 26, 2025, kwa mujibu wa hati ya madai aliyoiwasilisha kupitia wakili wake Faraja Msuya wa kampuni tajwa hapo, ambayo ni kampuni inayohusika na masuala ya sheria, yani advocates. Mariamu anadai kwamba mnamo Julai 4, 2025 aliingia makubaliano ya kibiashara na Jennifer kwa ajili ya kununua vipodozi vyenye thamani ya shilingi milioni 4.682. Fedha hizo zililipwa kupitia akaunti ya mumewe ambaye ni mume wa Mariam, lakini baada ya kupeleka uthibitisho wa malipo, Jennifer alikaa kimya kwa zaidi ya wiki moja. Mariamu alipoamua kufika binafsi katika duka la Jennifer lilopo Sinza Kumekucha, hakumkuta, bali jioni yake alipigiwa simu na kutukanwa kwa madai kuwa ametumia risiti feki ya benki. Aidha, Mariamu anadai kuwa Jennifer aliweka taarifa hizo kwenye ukurasa wake wa Instagram akimtuhumu hadharani kuwa tapeli na mwizi na kuchapisha risiti husika pamoja na maneno ya kejeli. Baadaye taarifa hizo ziliripotiwa hadi benki wanaotumia Mariam na mumewe ambaye ni mume wake sasa, hali ambayo imesababisha kupoteza imani ya wadau na wateja wake. Kitendo hicho kimemharibia heshima, kimemwacha kwenye fedhea kubwa na kuharibu biashara. Sasa hapa hii ni koti kwamba kitendo hicho kimeniharibia heshima, kimeniacha kwenye fedhea kubwa na kuniharibia biashara zangu kabisa, Mariamu amesema katika hati ya madai. Katika madai yaliyopo mahakamani, Mariamu anaiomba mahakama imwamuru Jennifer amlipe fidia mahususi ya shilingi bilioni 2 kisha arejeshe shilingi milioni 4.682 alizolipa pamoja na riba ya asilimia 30. Mbali na hilo, pia amlipe fidia ya jumla, gharama za kuendesha kesi na riba za kisheria hadi malipo kamili yatakapokamilika. Mimi naitwa Brian Hilary Msuya kutoka Bongo5 TV. Hii ni habari kubwa kabisa kuhusiana na swala hili la madai ambayo ni mashtaka yamefunguliwa mahakamani juu ya mfanyabiashara Niffer. Niffer wa mitandao, Niffer ambaye anafahamika sana kwa uuzaji wa bidhaa mbalimbali, lakini pia amekuwa mwanamitandao mkubwa nchini Tanzania. Tayari hii ni kesi imeshafunguliwa na tunaendelea kutafuta habari zaidi, lakini pia tutafanya juhudi za kumtafuta Niffer, lakini pia tuweze kuzungumza naye kwa kina. Je, hichi kinachoelezwa nini sababu na vitu kama hivyo. Endelea kuwa nasi kwa update zaidi.